Bwana, wapenzi watazamaji wa Talent Online TV, tuko uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na tunahakikisha kwamba tunazungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza katika kuhakikisha kwamba wanakamilisha kutazama ule mchezo wa Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Tunafahamu kwamba ni dabi ya pili na ile ya kwanza ilichezwa pale Januari 4 ambapo timu zote zilitoshana nguvu ya kufungana mabao 2-2. Kwa hiyo hapa nina baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwa hali na mali tena mapema kabisa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hapa watazungumza yao ambayo wameona kwa nini wameamua kutoka hapa na watazungumza jinsi gani mchezo utakuwa siku ya leo, lakini pia wao kwa nini wameamua kufika hapa mapema namna hii. Bwana vipi?
Kama kawa vipi kaka?
Karishi vipi?
Gudi kabisa.
Na au sio?
Ya.
Bwana, tunaona leo umeamua mapema kabisa kujitokeza hapa uwanja wa Taifa kuhakikisha kwamba unaipa support timu yako. Bwana, tuko upande gani?
Mi Yanga bwana.
Yanga.
Yanga kabisa yani.
Na au sio?
Siwezi kushangaa timu mbovu katika maisha yangu yani.
Eh?
Kabisa yani.
Kwa hiyo Simba timu mbovu bwana.
Timu mbovu inabebwa kwanza kabisa yani.
Na au sio?
Wewe ukiangalia kwenye mechi ya kwanza amebebwa.
Ndio. Ndio.
Mechi zote amebebwa. Yanga tupo fiti kabisa yani.
Kwa hiyo leo na au sio?
Mtu anakufuata tu bila yo kaka. Utaona matokeo mazuri tu uwanjani.
Leo tu au sio?
Songei sana kabisa yani.
Au sio? Leo Morrison tunategemea kuona yale makeke yake ya kupanda mpira au vipi?
Yaani sio kupanda tu mpaka ataubeba kwenye tumbo kaka.
Au sio?
Utaona makeki yake tu leo uwanjani.
Au sio?
Songei sana.
Asante. Bwana, lakini pia nakutana na shabiki mwingine hapa, naye naona ana vinywaji anajiandaa kabisa, amesema nataka nile hapa hapa Taifa, sihakikishi kwamba nakula nyumbani. Bwana, nakutana na mwingine hapa. Bwana vipi?
Kiukweli mimi niseme tu kwamba uwanja wa Taifa ni moja kati ya uwanja ambao ni mzuri sana, kwa sababu Simba wamejitokeza. Mimi naamini kwamba Simba tunashinda leo, kwa sababu ukiangalia hata mchezo wa kwanza, japo wenzetu walitoka nyuma kwa magoli mawili na wakaweza kushinda, basi mimi naamini leo tutashinda. Haki ya Mungu, mimi nakwambia, mashabiki wamezungumza mengi. Ukiangalia mashabiki wa Yanga wamezungumza mengi sana, lakini pia ukiangalia mashabiki wa Simba wamezungumza. Mimi kwa upande wangu, kwa kuamua kutokea hapa uwanjani, nimeamua kuja kuisupport timu yangu kwa sababu ninaamini kwamba tunashinda. Simba ni moja kati ya timu kubwa. Ukiangalia hakuna mchezaji, hakuna forward, hakuna mchezaji ambaye anaweza kumzuia Meddie Kagere. Lakini pia tuna Luis Miquissone. Ukiangalia pia nina Clatous Chama. Hivi kweli kwa msimamo unavyoangalia bingwa anaonekana. Kwa hiyo Simba hawezi akapoteza. Mimi ninachosema tu kwamba mashabiki wote ambao mnaikubali Simba jitokezeni kwa wingi, ili tunajua kwamba mchezo huu tuko ugenini, sio vibaya. Mchezo wa kwanza tulipata pointi moja, lakini kwa sababu tunahitaji ubingwa, basi tunahakikisha kwamba tutoke uwanjani tuje tuwasapoti timu yetu. Hii ni kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa poa. Mimi naamini kwamba tunashinda. Kwa hiyo huyo anasema, nimesikia wengi wakimtaja Morrison akisema sijui Molinga, Molinga ni kawaida tu. Kwa hiyo hapa mimi nina Pascal Wawa, Nina wachezaji ambao wanaweza kudhibiti ile safu ya ushambuliaji ya Yanga. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kitakuwa poa. Asante, ni hayo tu.
Naam, baada ya kuongea na shabiki huyo wa kwanza anakutana na pia na shabiki mwingine hapa. Bwana vipi?
Kama kawaida, kama kawaida.
Issue vipi?
Fresh yani.
Naona mapema kabisa uwanja wa Taifa umejitokeza mwanangu, hutaki kukosa chochote.
Mapema sana, yani mapema sana unakosaje leo ndugu yangu wakati unajua dabi ya tatu Afrika.
Na usio? Au sio?
Yeah.
Tumefika saa ngapi uwanjani?
Mimi nimefika hapa toka saa 11 alfajiri.
Bwana mchizi anakuambia amefika mapema tu toka saa 12 alfajiri. Sasa chai tumekunywa humu. Humu haina kwa vipi?
Chai nimetoka tayari nishakula nyumbani fresh kila kitu hapa nasubiria mechi. Tumisili mchana mpaka timu yangu ishinde.
Au sio?
Yeah.
Bwana tuko upande gani? Yanga Simba?
Mimi niko Jangwani ndugu yangu.
Jangwani. Lakini mechi ya kwanza inaonekana mlipindua meza kibabe. Vipi leo? Tuna mnyama anachomoka kweli?
Kosa tatu yani.
Eh?
Kosa tatu.
Lakini angalia bwana, usiingie na matokeo mfukoni.
Mimi naingia na matokeo kwa sababu ile timu kama ile siku tungeacha dakika 4 tungepiga bao la tatu. Kwa hiyo mimi leo naingia najiamini na wachezaji wazuri na kipindi kile nilikuwa na kikosi dhaifu kuliko hiki.
Ndio.
Kwa hiyo leo yani Msimbazi yani kupona hiyo itakuwa ngumu bro.
Lakini inaonekana watu wengi ambao ni mashabiki wa Yanga, hali kadhalika wale wengine wanajua kabisa tegemezi lenu ni huyu Morrison. Japokuwa tunamuona Molinga naye huenda ikawa akacheza, kuna Alita Mchimbi kule. Vipi wewe kwa upande wako unaamini kwamba kweli Morrison ndo anaweza kafanya maajabu?
Hapana, afu Morrison mchezaji mzuri lakini matokeo mimi naamini hawezi kuamua peke yake. Kuna wachezaji wengi, Haruna Niyonzima, Mapinduzi Balama, Kipenseli, kuna Ditram Nchimbi, wachezaji mzuri na wanaweza kaamua matokeo muda wote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Fresh, tuangalie mechi leo saa 11 itakuwaje dakika 90.
Na usio.
Yeah.
Tuna kwa upande wa watani wenu Simba wana Miquissone au sio Luis, lakini pia wana Meddie Kagere ambaye amekuwa akiwaumiza sana kwenye mechi zenu mnapokutana, na inaonekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaleta changamoto sana katika mnapokutana hizi dabi, lakini pia michuano mingine tunasema kitu kama hivyo. Ukiangalia pia ni mchezaji ambaye sasa hivi anachukua nafasi ya ufungaji bora katika ligi kuu, lakini pia msimu uliopita ndio yeye. Vipi hawezi akasumbua kwenye game ya leo?
Leo ulinzi upo wa kutosha kwanza, afu tunaamini safu yetu ya ulinzi iko vizuri na tumejipanga vizuri, tunaamini tutawadhibiti na tutashinda.
Na usio.
Yeah.
Vipi tuingie na kikosi gani? Kile cha mechi ya kwanza Januari 4 au tunaingia na kingine?
Leo tunaingia na kikosi kingine kabisa yani.
Na usio.
Yeah.
Kagere atadhibitiwa kabisa na kina Yonani.
Wapo leo akina Sonso, Yondani, Lamine Moro, Abdul Jafari Mnyamani, Adi Yuni. Kwa hiyo wapo watu wa kutosha kumkaba huyo Meddie Kagere na asifurukute, wala Miquissone asifurukute wala Kanda.
Au sio? Lakini Morrison tumeona ni anasumbua vipi, wao anaweza kumdhibiti?
Awe hawezi. Kwa wao hawezi. Hamna beki yoyote Simba anaweza kumkaba Morrison. Wewe hamna.
Kwa nini?
Yaani hamna mtu wa kumkaba kwa sababu yule Morrison mwenyewe anaweza kupiga chenga watu wote wa Simba.
Na akaupanda mpira
Na akaupanda mpira, anachezea mpira kama Xavi.
Haya bwana, tunashukuru mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV, tuko na Dula au sio? Mmoja kati ya mashabiki ambao pia wamejitokeza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanashuhudia mtanange kati ya watani wa jadi, dabi kubwa Afrika Mashariki na Kati. Dabi ya tatu kubwa sana. Tuangalie pale dakika 90 itakuwaje kama anavyokuambia. Kumbuka mechi itachezwa pale saa 11 majira ya Afrika Mashariki kabisa na Kati. Hebu tuangalie maoni yake, anakwambia mnyama anakufa tatu, lakini pia wengine kule wanasema mnyama anashinda. Hebu sawa, twende tukazungumze na mashabiki wengine. Asante bwana Dula, asante sana.
Haina tatizo, haina shida.